Mkurugenzi mkuu mpya wa Kenya Planters Cooperative Union anaongoza kampeni ya uhamasishaji wa kitaifa kuhusu uhuishaji wa kilimo cha kahawa na kuongeza uzalishaji. Mkutano huu wa uhamasishaji unalenga kuwaelimisha wakulima kuhusu mbinu za kisasa za kilimo cha kahawa, udhibiti wa magonjwa na msaada wa kifedha unaopatikana kupitia mipango ya serikali. Waziri wa Baraza la Mawaziri Wycliffe Oparanya anatarajiwa kuhudhuria hafla hii ya uhamasishaji. Tunaungana na mwanahabari wetu Violet Auma kwa njia ya moja kwa moja atupashe zaidi kuhusiana na taarifa hii. Auma?
Iko sawa? Asante sana. Ni katika kaunti ya Kakamega, mkutano wa kuhamasisha wakazi hapa katika kaunti ya Kakamega. Wengi hapa wanajulikana kwa kilimo cha miwa na vilevile mahindi, lakini baadhi yao wamekuwa wakifanya kilimo cha kahawa eneo la Likuyani na kaunti zingine, na hivyo basi ni mkutano wa kuwahamasisha wakulima kuweza kujitosa katika kilimo cha kahawa. Kulingana na wasimamizi hapa, wanasema ya kwamba wanatarajia wakulima wengi tu watajitosa katika kilimo hichi kwa sababu hali ya anga eneo hili ni nzuri mno, na wanatarajia kupatia wakulima mbegu milioni 20. Niko hapa na mmoja wa wasimamizi ambaye pia
Tuye radhi mtazamaji, huyo ni mwanahabari wetu Violet Auma, lakini hatumpati kwa njia nzuri. Tutakuwa tukirejea kwake baada ya kurekebisha hitilafu hiyo ya sauti kutoka upande huo. Violet Auma anatarajiwa kutupasha zaidi kuhusiana na uhamasishaji huo wa kilimo cha kahawa. Kutoka Kakamega tukimbie.